Bane, kitu hii hapa.
Pa. Eh, twende tusikie.
Kitu hii. Twende.
Ayo no. Naambia kwanza ya kwanza, naambia watu wa Goma pole, sababu siwezi ongea mengi, siwezi rape mingi bila kuambia watoto wa Goma pole. Naambia wafani wote wa 89.3 pole, sababu ya kesho mjuju wake. Yeah. Yeah. No. Kuzisha simbako la mkeso koni. Nosabatisha kwana klogota shutami. Piganisha muwezako wako mini. Inahuzunisha tangu lipa kwa usomi. Choma kichwa manangu kali kijana. Chano sutompa Mungu fanye kamana. Kinywa samaki ishiyo chache weyona. Paona chaki njotuma mimi naiona na leo nafanya mziki na pesa na pana. Hey, hey. Ano wanagombania kiti. T. Wanagombania kitu anashindwa kujenga neno. Aseme kila mbuzi takula kurefu kamba. Let it go. Mfalme Jeffrey Bababo. Tuanze sasa, tuanze sasa. Cheer. Hey. Cheer. Leo naandika mateso mubiri ama tatizo, ila ukweli kwa wapi? Ndo hapa ulizo ifike nafasi yote ya kwanza kwa wazee wa dini. Twambie tu chochote kuhusu Mungu na shetani. Sote tulihadisiwa na ukweli anijua. Hatuna dhambi moja ila hukumu ni moja. Kila mtu ripoti ngoja, hata tuwe pamoja kufika mbingu sio utani. Dhambi kwa mingi duniani, dhambi haingekuwa eske kifo tungejua, ama dunia ndo paradiso la shetani akechefua. Dunia ingekuwa eske kifo tungejua, ama dunia ndo paradiso la shetani angechafua. Haye yombani. Chair. Let it go. No, aliyeandika Biblia na Qur'ani yote ni hadithi, ni kwanza acha kuasidia jua ndio mwanzo wa kupanchi. Sote tulihadisiwa na ni kweli anijua. Hatuna dhambi moja ila hukumu ni moja. Ripoti tungoja hata tuwe pamoja kufika mbingu sio utani. Dhambi kwa mingi duniani, dhambi haingekuwa eske kifo tungejua, madunia paradiso la shetani akechafua. Tuamini pasipo kona, ya leo ilipangwa jana. Kama hauna imani we hacha tu, ndio maisha ya watu. Antele yasijapotea, hata nikipata nalitakuwa na kwenda narudi mrande wo.
Bane, tufanye hivi, tufanye.
Chia
Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi.
Mwali zero.
Tuanze. Bababo, swali.
Yeah.
Tubadili biti ama tumalizie hapo?
Tubadili biti, tubadili.
Tubadili biti. Subiri sasa.
Afane Jeffrey anapenda badili biti sana, majua mfurahi.
Ba. Kipindi ya siku ya leo nilishasema hii ya leo haiko kipindi, hii ni show. Hii ni show, haiko kipindi, ujue ile unaona eh? Iko kipindi, hii iko show, haiko kipindi.
Wanaambiaka papa lipia watoto watakula vizuri.
Tena bien. Tena bien, tena bien.
Unasikia?
Tena bien, tena bien, tena bien, tena bien.
Shale
Chaleur. Eh bane.
jo papa ule.
Leo niko na bababo.
Mwali zero.
Babake na Richo, babake na Sami, babake na Moise, babake na plus 243.
Plus 243. Kaka shule.
Ase babake na Chichi.
Papa likuya watoto watakula bien.
Tena bien. Eh bane, Mfalme
Jeffrey.
Jeffrey. Leo tuko na wewe studioni na hii ya leo niseme tu ya kwamba itakuwa baraka sana tena sana kupokea mfalme. Ukiona mfalme maana yake unajua yuko na watu wake wako nyuma pale. Mfalme yuko na watu wake wako nyuma pale na najua kwamba ya siku ya leo itakuwa ni kali zaidi. Mfalme Jeffrey.
Ayo.
Bwana, unajua sikuwa natarajia kama leo nitakuona hivi sababu aliniambia ulikuwa mgonjwa, sasa nilikuwa nategemea kwamba atakuwa mpole. Angalia inakuwaje hii?
Niwaambia ke watoto wasafishe mikono, leo watakula na baba.
Aha. Kabisa. Kabisa.
Wasafishe mikono, leo watakula na baba.
Kabisa. Atakula na baba.
Papa likuya watoto watakula bien.
Kabisa. Jeffrey.
Ayo.
Bwana, tukianzia kwanza kwa hii post hapa.
Hey.
Kwa hizo wakati picha zako zote zinakuwa picha ambazo unatoa nguo. Sio tu watu fulani wanakuwa wanajiuliza Sababu tukiangalia picha zako za zamani za Strong nini, hakuna picha ambayo ulitoa nguo.
Okay. Okay.
Picha zako za kutoa nguo tunakuja zipata hapa. Tunakuja zipata hapa kabisa. Tunakuja zipata hapa.
Unajua rafiki yangu,
Unaona? Sasa ndio watu wanasema bana, kwa sasa Jeffrey sababu amekuwa, unaona, mwili wenyewe Mungu ashasaidia. Jeffrey anajiweka wazi. Sio kuna picha zako zingine ambazo ulikuwa uvai kidogo. Ambazo zilikuwa za mbele kidogo, sababu ukiangalia hii picha ambayo iko hapa, angalia kwanza hii.
Si papa.
Sio tunasema ilikuwaje sasa hii?
Papa wa santé, papa wa bien,
Ilikuwaje Jeffrey?
star wa bien, anasape bien. Bo, unaona kila mtu ana wakati yake na utu wake.
Kabisa. Ndio. Naam. Kabisa.
Bo, mimi ni artiste. Depuis nikamatiwa ile photo inaleta base kwa réseaux sociaux, naanza jiuliza ni juu ya nini?
Aha. Ndio. Ndio.
Juu ya nini bajiulize vile juu ya papa?
Ndio.
Nawambia papa, papa, juu ya nini juu ya papa?
Ndio. Kabisa.
Naambia papa alikuya watoto watakula bien.
Kabisa.
Jeffrey, Minjo Jeffrey, artiste musicien Jeffrey.
Kabisa.
Na niko naongera sana kwa Radio Sven.
Jeffrey.
Merci tunaanza émission. Merci Radio Sven kunipokea. Merci équipe technique. Merci 89.3 kupokea babapo Muwali Zero.
Kabisa. Bababo.
Papa alikuya, tutaongea kila kitu.
Jeffrey, nipenda pia kujua kwa nini kwa hiyo wakati umeamua kumshirikisha sana King Kong.
King Kong ni artiste tulianza naye depuis The Strong. King Kong ni artiste tulianza naye depuis The Strong.
King Kong.
Kama atawaza natia rime, mais ni artiste.
Ndio.
C'est un gang na ni mtu mwe tulitumika naye. Na
Sasa kwa nini ungeamua kushirikisha wengine ukaamua kushirikisha tu King Kong? Japokuwa The Strong mlikuwa wengi, hata ukiangalia pia Washi kwa sasa Washi iko chini, na Washi tukizungumzia kwa sasa Washi niseme kwamba haimbi sababu anakosa management.
okay.
Kwa nini aungiwaza kufanya ile kitu na Washi ili kumrudisha tena kwenye game?
Mi naweza penda nione Washi.
Mimi namuonaga sana Washi.
Sasa unaona Washi, unamwambia Jeffrey yuko namtafuta.
Kweli.
Niko na nyimbo nda produce Washi. Ndailipa mi mwenyewe studio.
Aha.
Niko nao ndailipa. Nizipenda nimuone. Mimi siku mingi simuone.
Unajua ile ilikuwa ni sauti kubwa sana Bukavu.
Ndizipenda haki ya Mungu, si seme kutafuta kiki. Mimi ndio Jeffrey na ndizipenda nione Washi.
Ndio. Na kwa kufikia mpaka leo sijui nini unaweza kikumbuka kwa Washi, sababu Washi kwa sasa anaonekana
Naweza kumbuka Washi ya kwanza aliimba refrain ya ujumbe.
Ujumbe.
Bafani ya Jeffrey, bale ba vrai fan ya Jeffrey banayua nyimbo ujumbe.
Kabisa.
Na banayua mwalimba ile refrain ni Washi.
Kabisa.
Akiingia mu The Strong of BK tukatumika naye.
The Strong of BK.
Haki ya Mungu, wewe ungemuona umwambie niko na nyimbo unamlipia studio.
Ndio. Ile nyimbo itaitwaje kama kwa mfano itaitwaje?
Mie siyue ye mwenyewe ni artist ataipatia nini. Na mimi naambia bafana ya muziki ya Bukavu, Jeffrey ana produce Washi nyimbo moja.
Kweli.
Mimi namproduce hiyo nyimbo.
Aha. Nyimbo moja Jeffrey, ile kamera zetu zinaonyesha pale Jeffrey anaahidi nyimbo moja kwa Washi na media yote.
Na media yote na niko na besoin nimuone.
Kabisa.
Siku mingi sione Washi. Ni haki ya Mungu, siku mingi sione Washi.
Kabisa. Na ingine kitu Jeffrey, kwa sasa umefanya collaboration nyingi sana. Nimeona pia ngambo ingine, sababu sisi tunamwitaga dogo wako, unaona? Afande Ready pia amefanya collab nyingi, lakini watu walikuwa wanategemea kupata kama kusema kwa collab yako naye. Sijui kwa hii swali mnakuwa mnatuambiaje, sababu inakuwa miaka mingi sana watu tunaona watu wanakuwa wanauliza bwana kuweka kwa collaboration entre Jeffrey pamoja na Afande Ready. Sometimes tunasema hatujui, sababu kiukweli hatujui ama kuna kitu ambacho kinakuja ambao watu hatujajua, na inakuwa kwa nini mnakuwa hamfanyi kitu kwa pamoja?
Kia kusema mimi ni mwanamuziki
Ndio. Wewe ni wanamuziki.
na naishi kimuziki na bibi na watoto watatu, bote wanaishi kimuziki.
Ndio. Aha. Okay.
Wakunipatia projet business sitakatala.
Ndio.
Kama weye rafiki yangu unapenda nyimbo Jeffrey aimbe na Red, uende ulipe studio, kesho tutaimba.
Ndio.
Mimi ndenda imba haki ya Mungu.
Kweli. Ona
Mimi ni businessman, niko besoin ya franga.
tupane namba ya radio kama kutoka watu wawili ambao watajitokeza
Balete franga, balete franga.
wasoutenir Kolabo ya Afande Ready na Jeffrey.
Jeffrey, mimi ndailipa.
Kweli
Ndaimba.
unaweza imba?
Rasine acheke tu.
Kweli?
Rasine mtoto wangu afurahi.
Kabisa.
Haki ya Mungu ndaimba.
Unaweza imba?
Haki sina problem.
Ah.
Na kwanza Red sina problem, yani mtoto wangu wa nyumba. Sina ne problem.
Ah.
Sina ne problem.
Kweli.
Sina ne problem. Tutaimba ina wewe ulete franga tia lipa studio nilipe mie mtoto wangu Rasine acheke. Ndaimba, ndafanya rap.
Mara ya mwisho unamuita Ready hivi ilikuwa wakati gani? Unamuita kwa telefoni, mnaongea, mnakozee.
Mie. Mimi siyua hata siku
Zamani.
Siyua hata siyua.
Kabisa. Bwana, nini la kweli eleweka.
Siyua. Na ile siyua niseme ni faso gani ni mode vie yake.
Okay.
Kama mtoto apendi jogelea baba, ni kufa sambla unachia mtoto maisha yake.
Jeffrey anakwambia leo tutakula bia, papa iko hapa.
Papa alikuya watoto watakula.
Sasa kama papa iko hapa, bwana papa, tulisema hivi tunapatia ofa kwa watu ambao wanaweza wakaproduce ile nyimbo. Unaona eh? 99 29 38 216. Unatuambia tu mimi ni mtu fulani naandikia kutoka fasi fulani, naweza nikasupport ile nyimbo kama inaweza wezekana. 99 29 38 216 namba ya radio ile, unaweza ukatuandikia tu pale bana, mimi ni mtu fulani kutoka fasi fulani, naweza support ile nyimbo kwa sababu tuone tena Mfalme Jeffrey yuko pamoja na Afande Ready. Ah, inaweza kuwa hatari ndugu yangu eh. Inaweza kuwa shida sababu watu walikuwa wanaitegemea sana, lakini tuende kwenye mambo muhimu sasa. Mfalme Jeffrey. Mfalme Jeffrey, umetoa vitu takriban tatu hivi ama nne. Kuna nyimbo inaitwa Bangi. Ha? Nikikumbuka kipindi ya mwisho pale ulikuwa unatuambia kwamba bwana, kwa sasa nimeacha bangi, siwezi nikavuta tena na ghetto siingii. Sasa umetoa nyimbo inaitwa Bangi. Jeffrey, kiukweli unajua watu wengi watu wengi sana walikuwa wanajua kwamba kwa sasa Jeffrey anarudia tena bangi, sababu umetoa nyimbo mbili ambazo zinaendana na hali yako ya zamani, unaona kitu kama na kile pale.
Ai, ulizo nzuri kweli Mungu wewe. Okay. Na bangi. Okay.
Sasa watu walikuwa wanasema Jeffrey anatoa nyimbo inaitwa Bangi, anatoa nyimbo ya pili inaitwa Ghetto. Ah, sasa inakuwaje Jeffrey anarudi ghetto au inakuwaje?
Okay.
Sasa pale ndo swali kidogo ni.
Ni swali nzuri nami nifurahia sana juu paske mwanzo mie ni baba
Ndio. Ah. Baba.
na baba ana watoto wengi, na wale watoto kila mtu ana shurti zake.
Kabisa. Ndio.
Bo naimba nyimbo ni tematiki, ni tematiki.
Ndio.
Naimba bangi, nyimbo kwa bangi shaleta fuyo ya mingi, inaleta fuyo, iko aleta fuyo, wanaleta fuyo, wanasema ae papa, ae papa anakuwa wa hivi, papa tena anakuwa bangi nyinjo titra nyimbo.
Ndio, lazima italeta fuyo. Anavuta tena.
Nawambia ilibidi baba akuwe ili tujogelee wakati ya kufunza kila mdogo ayue baba ni nani. Jeffrey, mie Jeffrey nongifuatilia mule mu ghetto kwa pasi kuminemba, ndio maana sivuta kibangi, wakizichoma naongeza kuni, naongeza kuni.
Ndio.
Bayamani pale banayua kufasi kuma banayua
Unaongeza kuni maana yake nini?
fasa kuyua, naongeza makuni make kuni moto, naongeza moto sawa, navuta naongeza moto ili walio wazembe kiakili wavute sana na wasio wazembe kwa akili waache, sababu bangi haiko bien.
Aha.
Mie njo Jeffrey na mimi siwezi penda niambie societe ivute bangi, haina bien, haina bien, ni kitu kibaya.
Kabisa. Naam.
Inaomba kila mtu aende kwa wakati yake, juu we mwenyewe ndio unajijua, we mwenyewe ndio unajijua.
Kabisa.
Mimi Jeffrey sivutaki bangi, sivutaki bangi, haki ya Mungu, sivutaki bangi, lakini utu wangu ndio njia yangu.
Naam. Kweli. Ndio.
Nazoeana na batu wa kila modeli ya maisha.
Ndio sasa.
Kwenye sawa natafa desordre nakosoa, banatafa hiki nakosoa. Jeffrey njo ule juu sina kuru kwa masomo ilisomaka juu ivute bangi, si kusomaka hata ile kuru.
Aha.
Me Jeffrey Mungu alimsaidia akampatia kipaji yake na akakuwa yeye kwa mstari.
Sasa Jeffrey, tuulizane kwanza. Tuulizane. Kwenye nyimbo Ghetto ulikuwa unashauria watu nini?
Kunyimbo ghetto nilionyesha watu kuna nafasi ambazo watu hawazitambui kama zipo.
Ndio.
Sha nakashauria watu nikamwambia watu wale ambao wanafika wanatembea ghetto, paske maisha ya ghetto iko amo vitu vya mingi.
Ndio. Okay.
Kuna maisha ya ghetto, iko amo maisha ya street, maisha ya barabara, maisha ya wanaolemewa, maisha ya wale ambao wanasumbuka sana, wale ambao wanateseka, wale ambao maisha inawashinda, ndio wanaishi ghetto.
Naam.
Paske ile mo ghetto huku kwetu banayua ghetto ni fasko wanachoruza bangi.
Okay.
Wakati ingine ghetto ni maisha mabaya, ule ambaye anateseka sana ndio ghetto, ghetto boy, ule mwanaishi mghetto, ule mwanateseka sana ndio mwanaishi mghetto.
Ndio ghetto. Aha. Okay.
Sasa mimi Jeffrey siishi maisha ya ghetto, me naishi street ya ghetto.
Jeffrey, ni hapa pale sijaelewa.
Unasikia ile Kiswahili? Siishi maisha ya ghetto, me naishi street ya ghetto.
Ya ghetto.
Mu street yangu wa ghetto jo mko Jeffrey, jo mko are yote ya Bukavu.
Aha. Ndio.
Tunaishi mu ghetto bo, ghetto street.
Kabisa.
Tunaishi mu life ya ghetto. Me Jeffrey haishi maisha ya ghetto.
Inaeleweka hiyo. Sasa Jeffrey, nipenda nijue pia kitu sababu inabidi sometime tuko tunaulizana. Lakini kuna mtu hapa ashaandika, bro, ndalipa ile studio. Ndalipa ile studio me inabidi Jeffrey, inabidi pia Ready akwe d'accord, me ndalipa ile studio. Anasema ni Roi Nakopo.
Mie sina problem, sina problem.
Aha. Ah.
Kizuri hapa kwa tuko naongea, j'espère que management yangu nayo iko nasikia.
Ndio. Okay.
Iko nasikia de façon que banasikia utalipa ile collaboration.
Ah.
Mi sina problem, ndaimba.
Ndio. Ah.
Wende sasa uonge management yangu ningisha itika. Make ndashikaza ni basupe baitike.
Okay.
Aenda sasa ongea na management ya Ready tuikale tufe kazi. Tutafa kazi, mi sina problem. Mi sina problem.
Kabisa.
Mi niko artiste, naweza tumika na Ready depuis ko Beti ko Mloko.
Kabisa.
Tukatumika jiko la hip hop, ilikuwa bebe jiko la hip hop.
Depuis Mloko.
Jiko la hip hop sasa uko au yakuwa hata kumedia.
Ah. Si unaona?
Sasa tunaanza jiko la hip hop.
Jiko la hip hop.
Nilitumika naye, mi sina problem, ni mloko wangu ndatumika naye, ndafa kazi naye na niko na besoin kuvuma yake inanisaidiaka, inamsaidia na inanisaidia ka kitu kadogo juu paske inaongeza fierté ya muziki ya Bukavu.
Ah. Ndio. Kabisa.
Na ningifaa muziki ya Bukavu nasikia raha paske niko na venye nilitia kumkono na banaendelea.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Aenda ongea na management ya Red na mimi kwangu mimi nishaitika. Mimi sina problem.
Naam.
Na management yangu iko nasikia sasa wanasema haina problem mfalme.
Kabisa. Haina shida, maana yake inakuwa inasikilika hiyo. Na
Na wengine nakwambia papa likuya watoto watakula bien.
batakula bien.
Papa ngikuya watoto kama uko Racine mako utakula bien.
Ndio.
Mtoto wangu ndio Racine.
Jeffrey, nipenda pia nijue mabadiliko gani iko kwenye muziki ya Bukavu kwa sasa tukilinganisha na muziki wa zamani.
Mabadiliko yeko kwa sasa, ya kwanza mabadiliko yiko ni ku maisha ya wanamuziki. Maisha ya wanamuziki.
Okay.
Kwa maisha yenye niliona tulipitia wakati moja hivi, mekwa leo kunakuwa utofauti.
Tofauti ni gani na ile maisha ni gani?
Utofauti ni nini? Ni maisha ya artiste ye peke binafsi na ye make binafsi ye peke na maisha yake. Juu maisha artiste kuna maisha yake. Kisha kuna kuwa komba inapigana ye na maisha yake, anashinda ile maisha.
Aha.
Ana artiste wanaanza shinda maisha ile ya mateso walikuwa wanapitia.
Kweli.
Mie niko Jeffrey, niko papa.
Ndio.
Papa, un vrai père.
Watoto ngapi?
Watoto watatu, Racine, Victoire, Joanna.
Watoto wa Racine, Victoire, Joanna.
Oh Yesu, pokea.
Kabisa. Jeffrey, kaswali. Mke wako unaweza mpatia nafasi ya ngapi kwa wake bora kabisa tukizungumzia ngoja kwanza mfalme je.
Oh, pia uko naona. Unachelewa mkuuliza, mimi nishajibia direct.
Mfalme hapana, mfalme Jeffrey, nauliza hivi. Unajua kwa sasa Afande Ready yuko na mke na wengine wako na wake wengi sana. Papi Kero yuko na mke na wengine.
Unaona?
Bukavu, unadhani kwamba mke wako anaweza chukua nafasi ya ngapi kwa urembo yani?
C'est ma femme.
Ni bibi yangu.
Ndio nauliza. Ndio nauliza. Unajua mtu anaweza kuwa ona mtu anaweza kuwa ona mtu anaweza kuwa bibi yako, lakini unaona mwingine unasema ah, Mungu aliumbaka hapa.
Mimi namuona ni yeye mwenyewe tu. Yeye peke ndio anasema. Mama Racine, una au nitapenda nimpigie akapela tu usikie kama
Jeffrey, hatujafikia pale, lakini nadhani nijibu kwanza kwa swali yangu. Anaweza kuwa nafasi ya ngapi?
bibi yangu anapaswa kuwa nafasi ya kwanza, sababu mie Jeffrey niko artiste musicien, siko aventurier, siko uyuai.
Nafasi ya kwanza. Ndio. Kabisa. Maana Jeffrey
Uko maisha yenyewe mie hawezi nitia amo.
muujana wake hakujua kuwa na mtoto wa nje.
Mie niko mala gang,
Hauna mtoto wa nje tuseme.
niko na mtoto wa nje, jina yake anaitwa Ozi, iko saina 13 ans.
Wangapi? Wangapi? Ozi.
Mais bibi yangu anamuyua, mais ma femme c'est ma femme, mimi namrespecte sana maake de façon
Kabisa. C'est vrai. Jeffrey, kaswali yaka kauchokozi akaswali.
tena tuko kumedia direct. Uliza.
Unakuta mtu na mtu wako.
Napendewaka sana kwanza.
Ngoja kwanza.
Mimi napendewaka.
Ngoja kwanza.
Njoo ujue kwanza. Jeffrey anapendewaka sana.
Unakuta ona Jeffrey,
Mtoto madigida.
unakuta mke wako na mtu mwingine, unamfanyaje?
Ndamsalimia sababu nayua naheshimia bibi yangu, na mimi nayua maisha yake, nayua kuko maisha yawezi kaishi. Ndamsalimia tu. Jambo, jambo vie. Mimi naongea kama Kiswahili ya Bukavu. Juu Bukavu tunazoea Kiswahili yetu.
Okay. Ndio.
Master, Jogo, biko aye.
Ni sawa.
Yanke, ai. Ule jamaa livene akanidemare. Vie biko uko pa namshikisha tu ma system yangu tu.
Unamkuta kabisa kabisa wako kwenye ile act ile. Wako kabisa unakutana.
Hawezi kafika pale mimi na wake.
Haiwezi fika.
Kisi mimi natumilia bibi yangu.
Kweli.
Hawezi kafika pale.
Haiwezi fika pale.
Ari.
Yeah.
Mama Racine hawezi kafika.
Haiwezi fika pale. Hatari, hatari.
Ambia merci, merci fan Bukavu, Jeffrey iko hapa.
Jeffrey, Ghetto Bangi, eske unajua ni pia ama ni nini?
Tulianza EP juu Jeffrey, napendaka muziki sana.
Ndio.
Napendaka muziki sana. Sana.
Ndio.
Na juu nifiki hapa nilikuwa mu maandalizi ya remix ya Big Dance juu ya niposti mlimba ba artiste ya mingi, mlimba mingi. Napenda muziki sana.
Aha.
De façon que ningiona kazi inajenga, itafanya nini, itauzia rasio watoto yangu hivi na hivi, parce que je suis un gars. Napasha yua mali ya watu parce que joy.
Jeffrey, nauliza hivi, ilikuwa ni EP, ilikuwa ni album ama ilikuwa ni nini? Sababu watu hatukuelewa, hatukuelewa. Tunaona nyimbo zinatoka tu, zinatoka tu, zinatoka tu, zinatoka.
Ile ilikuwa EP, tulifaa EP na King Kong.
King Kong.
Tulifaa EP, tulitumika na King Kong, unajua tulitumika Sensei. Unaya Sensei?
Sensei anaipata.
Nilikuwa minatoka kidogo.
Sensei.
Leo sasa narudi kuwafunza makungfu.
Sensei. Sensei. Sensei.
Ayo merci wafana Jeffrey, mimi na nafurahi sana.
Jeffrey. Ebane. Jeffrey, nadhani ya kwamba wakati tu tulifanyaga kipindi ilikuwa ni audio ambayo tulikuwa tunatumikisha. Leo inabidi tuifuate nyimbo inaitwaje Eske Unajua.
Okay.
Ni nyimbo ambayo inaenda na wakati.
Unajua. Eske unajua ni chanson nayo ni EP na mimi na remercier jamaa yangu omboi wangu OG, namwitaka OG Original Gang Kamanunga Babsi Crazy ambaye malitia franga yake akasema Jeffrey na King Kong mfanye iboro.
Ndio. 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 Naam. Yeah.
Eske unajua?
Na video yao ni kali, kali kabisa.
Eske unajua? Eske unajua?
Ah, nini?
Unajua kwamba kuna wamwizi ndani ya Kongo?
Nini? Ah, ah.
Eske unajua?
Kama kuna mwizi ndani ya Kongo.
Eske unajua? Mimi sijui, wewe unajua?
Ndio, mimi najua.
Ah, kweli tunajua. Ni kweli tunajua. Eske unajua kwamba kuna wamwizi ndani ya Kongo?
Najua kama kuna waamuzi ndani ya Kongo, basi twende.
Twende.
Eske unajua?
Eske unajua? Yu poli. Mtanisamea na kwa déranger.
Okay. Eske unajua kama kuna mwizi ndani ya Kongo?
Eske unajua?
Esko unajua?
Eske sijui lakini ni question
Question, mimi siwe mimi. Ni question niliuliza. Esko unajua kama kuna wamwizi ndani ya Kongo?
ndani ya Kongo na
Esko unajua wanagombania kiti, wanashindwa kujenga nyumba. Aseme kila mbuzi takula kwa urefu wa kamba. Esko unajua?
kama kuna mwizi ndani ya Kongo.
Mimi siwe me Radio Sven na mimi najua ba auditeur ya Radio Sven bashakuwa na question ya hatuna.
Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey kabisa, barapashwa banapashwa sasa, na tuko na bamoya, na tuko na bamoya kwa sema biko mbali bale pale ba auditeur bale fidèle kabisa ya Radio Sven.
Bo bashakuwa na question. Mimi na bo basha watu ke basha yua. Basha yua. Yo, Radio Sven.
Dadangu Simi Eme, kutakuwa ningetamani sana mtumie ile microphone ile pale, ile ndio itakuwa baraka sana. Okay, dadangu Simi Eme, sijui kama kuna kaswali ka kuuliza Mfalme Jeffrey kwa siku ya leo. Tushaiona kitu inaitwa Esco, najua tushaongelea vitu vingi sana. Sijui kama kulikuwa na swali wewe kama vile mshabiki namba moja wa Radio Sven, kulikuwa na kaswali kakumuuliza? Naam.
Mie sina hata maswali za mingi.
Naam.
Ya kwanza ni kumwambia kwa félicitation, video iko bien na film iko
Merci.
Uzogeze mikrofoni karibu ya kinywa ili itoke poa.
bien.
Dada, usiogope mfalme. Ongea tu bien.
Siwezi ogopa
Okay.
Ongea bien.
Okay.
Kama ni problème, kani putre, niongelee.
Siko mbele ya iko mbele ya papa.
Sai hii micro niko no mbele yangu.
Iko mbele ya papa.
Njoo bulema yangu na njoo raha yangu.
Kabisa.
Kama ni makosa unaambia kaka, unaimba vyemi vya hivi na hivi.
Sema.
Usikuwe complexe. Juu parce que mi ni papa, mi ndio Jeffrey papa bababo.
Aha. Papa. Basi swali kwa dadangu Eme.
Kosa yangu unaniambia yo tu.
Seme
Na mimi ndio itanisaidia kujenga muziki ya Bukavu.
kabisa. Swali.
Swali yangu ni moya tu.
Ndio.
So limba esko na yo abamwizi weko ndani ya Kongo. We kwanza pale unabayua ama uliuliza juu shebe afane wetasikia tukujibia.
Juu tukujibie.
Question, unasikia pale question ya bien. Esko unajua kama kuna wamwizi ndani ya Kongo? Juu sasa mimi najiuliza, naona maisha ya Wakongomani.
Ndio.
Na kwa kifupi tukamati kwa Goma. Tukamati kwa Goma, juu niko ku Radio Sven.
Ndio.
Changement de mentalité.
Qualité.
Kabisa. Inaeleweka.
Kuko wamwizi ndani ya Kongo.
Kuko wamwizi ndani ya Kongo.
Kuko wamwizi ndani ya Kongo.
Waliiba nini?
Unajua nini?
Ni.
Unajua nini kwa wamwizi? Hatuna maisha ya bien. Nilimaliza masomo mwizi day. Mepi si hapataka hata kilaka. Hapa na kusema hii parole nasema Pole Mulume jambo kwake na Didier Katembera jambo kwake. Juu bale ni batambola pipa samie.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Unasikia?
Ninasikia. Kisha jua nini unasema unayua gisi ko bamuzi mwa hii Kongo kisha tena munyimbo kaimba eske unajua ukaifaa tena question.
Kuko maliniuliza nikamwambia wanagombania kiti wanashindwa kujenga nyumba. Mko agombania kiti, eske kiti ngibomoka mtajenga nyumba? Ndio nikwambia wanagombania kiti wanashindwa kujenga nyumba. Tuko watambola pipa, des vrais citoyens, des vrais combattants.
Kabisa.
Minjo Jeffrey, Minjo Mwali Zero, Bababo Kaka Shule, kwa kifupi wananitaka 243. Makele 243 ni code ya Kongo.
Sawa,
Kabisa.
Ndio unaweza
merci.
As
ungeniuliza kama kuko wa mwizi ndani ya Kongo, ndio biko.
biko.
Juu kuko venye hatuna.
Ebane.
Tuko ku radio ya changement de mentalité.
Leo le.
Ba mametu walibakimbiza ku barabara. Niliona leo Ebole na kimbiza ba mere yangu. Ba vrai mere bale ndio wananilipia show. Bakakimbiza wale ba mama yangu, Ebole libakimbiza ku place. Unanisikia meshai? Ebole likimbiza ba mamangu. Ya pili. Kwa mwingine jeune mobali huwa leo anaitwa Eli. Balimuua mkukwe. Niko na meshai kuna balua ule jeune. Ndio maana naambia tuko droit ya kusema ukweli paske kuna wamwizi ndani ya Kongo. Wale wamwizi ndio wako na fabile. Ni jeune alitoka mkazi yake, anatoka mkukwe bakamua.
Kabisa. Kabisa.
Eli si alikufa leo. Jeune mtulikumala naye tunashinda naye tunacheza kabumbu balimuua leo.
Sasa
Maka na Jeffrey tena kwa kuimisio seba na muo.
kabisa.
Ndio nikwambie kuna wamwizi.
Kakangu Namegabe, leo uko fasi ya Jeffrey. Unamuona pale yuko kabisa. Nadhani kama ingekuwa ni njiani ungemuona, lakini leo tuko studio na unamuona pale sababu atembeage na miguu sana sana sana.
Ndio.
Na kumuona hivi hivi si rahisi.
Papa walimkatalia vile juu watoto watalala njala.
Si rahisi kabisa kumuona, lakini leo unapata bahati ya kumuona.
Ndio.
Swali kidogo kwake.
Haya, sina swali nyingi kwake, nafurahia kumuona. Yaani siku mingi naweza kumtafuta sitampata, hata namba ya simu naweza kumtafuta sitampata.
Ndio.
Unajua Bukavu iko na mambo ya mingi.
Ndio.
Ukiendea mtu unamwambia unaweza jua fulani, unisaidie na namba yake, watakuonesha no, unamtafutia nini nini, ijapokuwa hauna mwa ile mawazo, unaachia mambo pale. Nasikia nyimbo yake inanijenga kupitia hali tunaishi amo, vipindi tunaishi amo, sawa vile Wakongomani kuanzia bababu zetu ti leo hii sisi wenyewe. Kwa kweli namfelicite kwa hiyo nyimbo na sina ulizo. Hata mimi kwa hiyo ulizo aliuliza kama unajua kama tuko na
Wamwizi ndani ya Kongo.
wamwizi, mimi mwenyewe namjibu na mi siweze kukuuliza tena na kujibu ndio tuna wamwizi katika ndani ya Kongo.
Ni ulizo. Usikate kapitula. Asante. Juu mimi niliwaona.
Nasikia siweze kumuuliza kitu, namshukuru kwa nyimbo, nafurahia na mimi nampa courage kwa kazi.
Kabisa. Kabisa.
Merci, merci.
Inaeleweka hiyo. Eba niko pia na Moise Ilunga. Moise,
Ya Richard, ni salama.
leo tuko na mfalme Jeffrey. Eba nikwambie, unajua kuna
Unasema hata papa.
ngoja kwanza. Mimi namuita bababu. Sababu ukisema papa ni mtu mmoja.
Mwali zero. Kaka shule.
Kaka shule.
Plus 243.
Please 243. Sasa mfalme Jeffrey yuko hapa. Ule pale ni mwariri pia, lakini ni fane wako namba 1.
Asante. Okay. Number one. Na mimi nafurahi sana.
Sasa leo nawakutanisha ule pale.
Asante sana. Asante.
Ule pale manake ukimwambia Jeffrey ni hatari. Nyimbo zako zote anazijua, kila kitu yako yote anajua ule jamaa pale.
Asante rafiki yangu.
Sasa leo kaswali.
Mie kwangu ni raha, ni raha pale.
Leo kaswali, leo kaswali kwake kabisa namwachia ule pale.
Alipate.
Ule pale.
Mfalme.
Mwali zero.
Eh.
Babapo.
Leo tumekutana kabisa.
Ule pale.
Ase papa likuya watoto watakula bien.
Tena bien.
Batakula bien.
Alafu
Tena bien.
Papa.
hapa kunakuwa swali.
Leta swali rafiki yangu.
Ilifikia kipindi moja
We kwanza ni fani, kila swali utajibia we mwenyewe.
ya. Usijali.
Me papa tajibia, juu watoto wakule bien.
Ya.
Kabisa, kabisa,
Voilà.
Bakule bien, papa likuya.
kabisa.
Mfalme Jeffrey, babapo, Mwali zero, uliza ulizo, batoto watakula bien, papa likuya.
Ilifikia voilà, ilifikia epoke moja mfalme Jeffrey anapotea kwenye game bila kusema mfalme ulienda wapi, hautoi nyimbo, haufanyi show, yani unapotea kabisa, unazimika.
Okay. Mbo. Ni fane mbaya ayue the legend. Ungiyua nyimbo the legend. I'm legend.
I'm Legends, unamshirikisha Julius.
Ile nyimbo utaijibia we peke. Na ingine Jeffrey ni papa, ni baba wa familia.
Yeah.
Miziki ya Bukavu itulipea hata 100 francs. Ni success tu na kila mtu maisha yake. Ningeenda jitupa na jitupa nafaa ma quelque chose ma systeme juu nikulishe wale watoto. Haikuwa semi nashindwa na miziki. Ni ifo nitafutie racine. Garso wangu ndio racine, muzizi.
Kabisa.
Muzizi juu yote inaomba vya mingi.
Ifo maji mingi kuipalilia nini?
Inaomba maji mingi. Ninaomba papa kwanza apiganishe uma system.
Kabisa.
Sasa unajua swali hiyo nakuja kwa nini? Kwa sababu ulipoanza kurudi tena unaanza kusikika, unakuja na nyimbo Sensei, naamini ya kuwa tutaisikia hapa. Unasema nilikuwa natoka kidogo kisha mimi narudi kuwachapa makumfu.
Nilikuwa
Sasa haueleze ulitoka kwanza ukaenda wapi na hivi umerudi, ulipoenda wapi ulipotoka?
ai Sensei unamie kila jina yemina jitaka muziki.
Ndio.
Ni bafane njo bananipangaka hayo.
Okay.
Bafane njo banakuita. Napita tu njia, ule grand sensei. Ule ni maître. Parce que sensei ni maître.
Wewe
Mukishinwa sensei c'est maître.
kabisa.
Bakasema huu ni maître. Mi pek mi sikujipanga sensei.
Kabisa.
Bafane njo mi sikujipanga hata mfalme.
Kabisa.
Nilikuwa King Jeffrey. Bafane bakegeuza mkisola se wewe njo mfalme Jeffrey.
Kabisa.
Wewe njo mfalme.
Sasa
Kila nyimbo yangu bakanza idetaye, bakanza nipatia au maana yao. Mimi nilianzika, mimi bakanipatia ingine maana.
kabisa.
Njo ile naambia rafiki yangu a comprendre parce que mie nendaka njo ku kabumbu ya bafana.
Eba ni swali moja kwa kakaangu pale. Kakaangu Leo tuko na Mfalme Jeffrey Mjengo.
Uko na papa, uko na baba.
Asema utakula bien leo, kuna kula bien leo, kuna kula bien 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 bien.
Batoto watakula bien.
Kabisa.
Kaswali pia kwa Mfalme Jeffrey. Sio kama kulikuwa na kaswali ama kulikuwa na kitu tu ya kuongezea.
Mimi sina swali ila nataka nimpe hongera kwa clip yake ambayo nimeona iko bien kabisa, iko
Ndio.
Yo, asante sana.
poa. Na usi kwa watu wenye sote abaelewa gisi yeye aliuliza kama unajua Bamwizi. Unaona? Maana yeye iko sasa anajua kisha kwa kuuliza kama na wewe unajua pale kabisa kutosha watu confusion.
Kabisa. Ebane Mfalme Jeffrey Bababo, Bababo Mwali plus 243.
Bababo, Mwali Zero, plus 243, kaka shule.
Ebane kuna auditeur ambaye anaandika hapa, anasema na mie nilitafuta uliza kwenye aliendaka piganisha hali mpaka hivi, lakini nilipenda nijue Jizi Crew ilishiaka wapi?
Hey. Abiyapatikanaka. Asante sana.
Kaswali kala, lakini ko mtu mwingine mwenyewe kwenye
Ule ni fane wa bien, mwana yua jizi ni fane wa bien.
Allo?
Asante, merci ukao.
Allo? Allo?
Oui, ni Joël, ni Joël.
Oui, Joël, sio kulikuwa na swali?
Vraiment niko nafuata 5 sur 5 hapa kupale na mimi nafuatilia sana muziki ya Afande Monsieur Jeffrey, mimi na vraiment ni chanson moja utamu sana.
Mfalme, mfalme, mfalme kwa kifupi. Au unaita baba.
Antuka nilikuwa na swali ningependa niulize hapa mkubwa Jeffrey, mimi naweza ikuwa ni
Niko na kusikia.
Yo.
Ndio moyo. Oui, nilikuwa na swali baba kaka Riche.
Ndio swali.
Swali yangu ilikuwa mimi naona chanson yake juu nilikuwa naifuatilia. Mimi naona sasa olie sijue kama alikuwa anajiadresse ku mimi naona kwa iko najiadresse kwa sababu iko natombokia mtu mwe iko najiadresse yako ndio nilikuwa napenda nijue eske alikuwa anamuambia jua donc alikuwa anapenda afikishe malalamiko au hata alikuwa anamutombokea sasa kisi mtu alimkosea.
Asante.
Nasikia rafiki yangu nafurahi sana kuulizo.
Ndio juu mimi naona hapa huko, mimi naona hapa
Jeffrey ni jua kali, Jeffrey ni kaskade na Jeffrey kwa pale kwa anatesekea, alikuwa anateseka, iko nauliza.
mimi naona iko na jiadresse donc iko sababu iko na jiadresse na envers mtu mwingine mais iko sababu iko anamtombokea.
Iko okay. Kweli ile ni kweli ana.
Ndio nilikuwa napenda nijue ilikuwa manière gani, eske alikuwa anajiadresse juu afikishe message wala alikuwa sasa iko na alikuwa na muadresse sasa ndio mwana vile vyote vinakuwa.
Asante, asante, asante.
Okay, okay.
Manake anauliza hivi, mu chanson ulikuwa na King Kong.
Anauliza bien.
Sasa uko sasa simu King Kong ndio uko unamuulizia ama uko unamtombokea?
Niko na tombo, nilikuwa tombokea, Nilikuwa tombokea mutu mwenye niko naye mklipe, hapana King Kong. Mwingine ule mutu mwenye niko naambia mule mklipe.
Anavala vest eh?
Njoo mwenye nilikuwa njoo kunauliza. Njoo mimi namwambia ni kweli nilikuwa namwambia paski yeye alikuya kunifunga. Alikuya saksi mwanakia nifunga, njoo niko namwambia ukweli. Njoo nikamwambia na mimi nimwambie mimi nilikuwa prisonnier mklipe. Mwele klipe nilikuwa prisonnier.
Okay.
Huu ni fane wa bien. Juu parce que anaetudie vyote.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza kwa mtu mwingine hapa. Halo?
Halo kaka Rich.
Yes, halo ndugu, unatufuata kutoka wapi na jina ni nani?
Ni Amani ya Avenue du Gouverneur hapa.
Unasema?
Amani kutoka hapa Avenue du Gouverneur.
Oui, Amani kutoka Avenue du Gouverneur.
Sasa nilikuwa na ulizo ya kuuliza ndugu yetu Jeffrey pa.
Ndio.
Est-ce que kwa projet yenyewe kwa en cours wote na Afande ou bien aju mimi nilisikia ana intervenir par akasema kena.
Unasema? Ba, sio kama nyinyi mlimuelewa.
Bo. Kwa kifupi namwambia hatuna projet tuko na ready. Hatuna projet tuko nayo. Baba hawezi kuwa na projet na mtoto. Kwa napenda ukue uiproduire, uletee baba, umulipe baba franga, atafana mtoto kazi, haina probleme.
Kabisa.
Kisha na ingine namwambia ke tuko na concert.
Halo? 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 Est-ce que unasogea mbali kidogo na radio parce que unafanya fujo? Halo, unaweza sogea mbali kidogo na radio?
Ndio nishazogea.
Sawa sawa, jitambulishe sasa.
Mi hapa ni DJ kutokea Buriba.
Oui, DJ kutoka Buriba, siwe kama kulikuwa na kaswali kwa Mfalme Jeffrey Bababo plus 243 Mwali zero.
Babapo Mwali zero kaka shule.
Mwali zero.
Naam.
Mwali zero, niko mfano wake number 1.
Yo, merci, merci, merci.
Kabisa. Naam.
Ule matauliza aseme kama Jeffrey alitoka Idogo kwenda tafuta kama kupata. Bafate nyimbo yake inaitwa Zelechen.
Merci fano. Huyu ni fano.
Naam.
Batasikia pale anasema iliomba nipotee nitafute maisha.
Isha miaka na miaka natumika.
Kisha wataendelesha, kisha
Naam.
bafate Zona Freestyle. Basikie hii sasa njo wakati ya kuimba.
Muchunge musikie sasa mtazamo ya wasanii.
Acha niimbe niimbe, hii njo wakati.
Hii itakuwa sakari ya yote
Mtazamo ya wasanii ndio itakuwa
kabisa.
Baba Jeffrey, hapa mie niko msanii wako namba 1, nafuata nyimbo zote.
89.3 Mwali zero.
Kabisa.
Papa ngikuya watoto wanachekaka bien. Papa likuya ni chalet.
Kabisa. Kabisa.
Bashofere muko.
Bwana, ona.
Bamotare banini.
Asante ndugu yangu. Bwana, mina
Papa likuya watoto watakula bien.
mtu mwingine huyo hapa. Halo.
Halo kaka Aisha.
Halo.
Halo.
Yes, halo. Halo. Halo.
Unanifuata?
Ninakufuata.
Nilikuwa napenda niulize Jeffrey, est-ce que ko projet yake yenye iko en cours bote na Afande ou bien?
Naambia projet kwa encore, tutakuwa na concert tutafanya le 7 juin kwa Didi Mudogo, Jeffrey,
Ndio.
Okay, mbo mimi nauliza
Afande Ready, Master Bishako.
juu ya collaboration, mais sikusema concert parce que juu
Kuna concert. Collaboration ndio tulikuwa naongea hapa.
Ndio.
ulisema pale ke no. Pardon?
Unasema?
Collaboration tuliwaza ni franga, mulipe ile studio.
Nilikuwa nauliza njo kama kuko collaboration yenye iko, hapana concert njo.
Ah, okay.
Ah.
Collaboration hakuna, nyie muiproduire. Muiproduire. Juu mimi siwazika Jeffrey ndezimba na beti sai.
Mena sasa
Ba muiproduire mulete muti franga nje.
ile
Ndio.
Juu mie sezimba na mtoto wangu sai. Mtoto ashakuwa shindikana stemba na sai. Mulipe studio, mulipe studio ndaimba, mulipe studio. Sai sai mwende mu studio.
Kabisa.
Ba producteur yetu biko pale.
Kabisa.
Merci ba producteur yetu biko tusikia. Bali nyimbo bailipe.
Asante. Ndio.
Mbona sasa siyamaliza, mbona sasa unapenda sasa yo mimi nilisikia sasa ile chanson yako yenyewe uliimba pale bangi mena, nilisikia sasa unampondea c'est vrai, ukifanya analyse za bien ile chanson inamwendea.
Okay. Oh. Bafane.
Mena sasa we sasa légende, pourquoi oui?
Make mtelecharge bangi sana ni chanson ya bien. Mimi sikuimbia mtu rafiki yangu, mimi sikuimbia mtu.
Ah, Jeffrey, tunakumania hata unaya
Jeffrey aliandika anaimba vyake.
depuis
Kakangu
Chunga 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 nimsikie fana wa bien sana.
unajua, ah, ile ni chanson ya bien mena awistahili tena kufanya bifu quand même.
Angu, mimi siweke ilikuwa vinjo mnaiwa bifu, mimi sikuyua, mimi niliimba nyimbo.
Asante. Nyimbo gani? Nyimbo gani?
Ase bangi, ase ile nyimbo inaitwa Bangi. Mimi niliimba nyimbo inaitwa Bangi, nikaimba vyangu tu.
Ah. Ah.
Tena mwalitumika ni mtoto mdogo wapata hivi iko na 17.
Aha.
Ni iko mterritoire ya Moba. Ndio alitumika ile nyimbo.
Okay.
Me ku réseaux sociaux inakuwa nilimbia kama petit fulani hivi, mimi siwe. Nyinyi ndio mnayua bafane, me muitelecharger sana, me na Jeffrey haikuwa beef. Jeffrey anaimbaka vitu ya kukosoa watu, vya kujenga jamii. Na merci ku conseil zenu na wengine. Mie sikuimba vile, nyinyi ndio mlivitia vile. Mimi sikuimba vile.
Manake Selon anasema kama uliimbia mtu fulani.
Ase nilimbia mtu mwa petit mwa mquartier, mimi siyo mka nilimbia vile.
Eh bana, hii ni kipindi yako inaitwa Mtazamo wa Wasanii. Kubali uitike Radio Sven tunaenda.
Radio Sven.
Eh bana, hapa lazima tuende kwa freestyle. Hapa lazima tuende kwa freestyle.
Yo. Hey.
Hapa lazima tuende kwa freestyle. Hapa lazima tuende kwa freestyle.
Hey. Chomeka, chomeka.
Yeah.
Hey.
Yeah. Eh bana.
Twende hapa na hapa.
Ujaza kibaba, ambia watoto safishe mkono leo watakula na baba. Hapa life is good. Mimi nakwenda na muda. Hii ni sauti ya ghetto, sikia malili brother.
Chu chu chu.
Mwaishamba leo watasikia matata ya jembe, wanadodea kamba, mi ewani mundege, usinishimange cheko. Nikitaka kucheka nafata Red Bienve na Fido na Bin Kabojo, rasta mwenye upako kama Gabriel Tikiko.
Ebane.
Kijitapia kuvuma na jitapia kuvuna, ya ukinywa watashona, mikitabu watanisoma, wambie kitumba nyoka ishiboga. I'm the legend, Mfalme Jeffrey Bababo.
Ebane, Mfalme Jeffrey, kabla tujaenda kwenye freestyle sub na chunga kule flash disk, lakini kuna watu ambao wameandika. Haya, jibia kuswali yangu, Jizi Crew ilishiaga wapi? Swali.
Jizi Crew ilianguka na nguvu juu ya bafana bakupenda iunga mkono.
Ilikuwaje? Na wengine wanasema mlikorogana na ZB kitu kikaisha.
Z ZB ni ndugu yangu, iko sai Uganda, alikuwa Goma, iko Uganda.
Ndio watu wengine wanasema bwana walikorogana.
Ungeuliza Shako atakupatia habari ya vya Z juu balikuwa wanaishi pamoja. Siwezi koroga Z. Me bafane ya Bukavu ndio bakupenda kutusukuma ile jizi iendelee.
Kabisa.
Na ninasema pardon kwa bafane yote ya Jizi Crew.
Ndio.
Pardon kwa bafane ya The Strong. Pardon vraiment, mais Mungu atusaidie ngali tutafaa bien bien. Mais tulitumika na Zede nyimbo za mingi, tulitumika naye manyimbo mwa hii albumu yangu ya mpya, si afa album, mais mwa hii manyimbo ya mpya tulitumika na Zede nyimbo za mingi.
Kabisa. Kabisa. Ebane, mtu anasema bonsoir Richard, nilikuwa napenda ni encourager seulement King Jeffrey, napendaka sana ile chanson yake na The Legend inakuwaka bien sana, ya The Legend inakuwaka bien sana.
Merci sana. Bo, ile ni chanson nilipatia wafana.
Kama itawezekana atupe akapela kidogo ya ile nyimbo The Legend.
Na bientôt ndaitia ku yo
Anasema ni nani? Anasema ni Dada Darling depuis Panzi.
darling, darling. Iliomba nipotee kwanza nitafute maisha.
Maisha
Miaka na miaka natumika, kuna cha kutisha. Nipanguze mama machozi, nifate aliyonifunza. Nibadili jezi, nivute aliyonikataza. Sisi ki shora msasi funzo na dunia. Nafunzwa na dunia, mwisho kuangamia. Kwani kinywa mzee nanuka, ile jisema uongo na mwanzo kusarulika, ni kuishi bila mpango. Hey, mbegu inaanguka na mumea yote.
yote
Japo mbolea inafika popote. Miaka 10 natumika na kitu haupati.
sauti inakuwa hivi.
Achana navyo wakati ngaliki jitafute.
Sa
No, kuna kulala na kufa. Kwa na hela ujui maana sifa.
J J J J J J J J Jeffrey.
Acha waniongee na isha na mi acha niwaongee wanakemesha.
Jeffrey tayari kwa freestyle, tayari kwa freestyle
Mwali zero. Bababo. Tayari depuis nilizaliwa.
kabisa.
Papa ni tayari. Watoto si watasikia njala.
Bwana batoto mtulie, mnataka kula, mnataka kula.
Shale.
Sasa hapa Radio Sven kabisa.
Waambie ni Radio Sven. Hakutakuwa yengine mbili.
Bwana
Yengine mbili Jeffrey atajifanya kwa hivi ni Radio Sven tu.
niwaambie tu, niwaambie
Radio Sven tu. Ambia watoto wasafishe mikono leo watakula na baba.
kabisa. Tubadili biti.
Tule kwa tule tubadili.
Subiri sasa.
Bafane Jeffrey anapenda bajeli mingi sana. Majuu mfurahi.
Ba. Ehe. Iya leo ni kulala humu. Iya leo
Awambia papa kuya watoto watakula bien.
kula bien.
Rendez-vous le 7 kwa Didi Mudogo.
Bane.
Jeffrey Reddy na Master Bishako.
Twende basi.
Papa tafurahisha watoto.
Papa iko umu, papa iko umu.
Watoto watakula bien. Yeah.
Sasa hii tunaenda freestyle number 2, number 2, number 2, number 2, number 2, number.
Yeah.
Bane twende. Hii hapo.
Because you know, Mfalme Jeffrey so bababo, Mwali zero, ase kaka shule, anapenda watoto wa Bukavu.
Yo. Yo, yo. Ah. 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 Yeah.
Yeah. Bere mwami we. Bere mwami gurige, gurige, gurige. Nyono nye papa, Mfalme Jeffrey bababo. Yeah. No, Real gang, the legend. I'm the gang wa G-Point, King of King chani pant. The wapa mtata, wana ata, mimtago stegwi. Tano wachapa, wana pata mlosi logwi. Wana wambie no, kuni fuck for. Hey, nite bobo, no, na wakula kwa nyuma kadam. Mimi kwa sina blam, na woromia sometime. Rap na easy magam, nite Jeffrey mfalme. Mekitabu wan somni watoto jumana ozi, nikitabu jumana ozi, nikipaji so busy na sira, tizi kama wezi tuachane makazi ange bro, ange jo. Hapa ni mfalme wa easy flow, international sio local, tulisidi na watoto.
Nasema na sio siri, time is money, uliza firi. Siku hizi natesa, mimi natesa, nikibidi kuwachapa na wachapa, bidi kuwapiga na wapiga, pa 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 pa. Hey! Jola Fagagasi, Mfalme Jeffrey Bababo. Mwadi 0, Aso Desa 43, Radio Sven 89.3, Richard Chair. Twende, wanabonga, wanapinga, wanachonga, wanavuruga mimi niko. Jua la ko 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 ko, this is the time ya mabadiliko. Ni hasira za jeshi vitani kupiga masasi sigopi. Hata uwe na sijali tayari shakoki. Pa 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 pa. Ni rapa, naogopa. I'll see your papi chopa on boy. Sina complex, every time joy, sina stress. Okay, it is discuss. Every day number one me place. Jeffrey ya Charlie test. Look quality pona niko on my face. Yeah, twende na mayugure chichitabu cha kurabuka. Inchatabwira bulia enyanya na haika. Akawasema kudera bunene uyandike kitabu. Leo watatia dabu watajua Jeffrey babu. Hebi langa langa bioshi birali noro. Nye mfalme Bukavu ismadaro na mwisho tanita iro. Hakazi kabasezi hintabi wambwira di mwirapi na mekrezi. Papa likuya watoto watakula bien.
Asante.
Yeah.
Ebane, tungeendelea hapa mpaka kesho, lakini tuseme tu hivi, tustope pale, unatushinda bwana. Basi makofi yako hivi. Ebane, papa alifanya nini?
Papa alikuya watoto watakula bien.
Tunakula bien.
Nilikuwa ningana ngine freestyle mwana.
Kweli? Ngoja basi, ngoja tukupatie dakika nyingine 5 pale. Tukupigia dakika ngapi pale? 5 pale Jeffrey.
Bien sana.
Leo, hii ya leo itakuwa ni kali, lazima mitandao itasema hii. Hii mitandao itasema.
Naambia elfo munge mujiabone ku compte YouTube ya Jeffrey, mujiabone ku page Facebook Mfalme Jeffrey, Mfalme Jeffrey, Mfalme Jeffrey.
Okay. Okay. Okay.
Naambia rendezvous Talando demi final tutakuwa mu twende.
Ebane, te. Ah, hiyo hiyo pale sijabadili bado.
Yeah.
Nisikilizie kwanza pale kama bado sijabadili.
Yeah. Njoo ile bro.
Ndio ile. Ah, ngoja tubadili kidogo.
I say.
Nazo ile
Unapenda kweli nifurahishe watu. I say baba po. Wegano. Chair. I say wanabonga, wanapinga, wanachonga, wanavuruga mimi niko. Jua la ko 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 this is the time ya mabadiliko ya sira za jeshi vitani kupiga masasi gopi hata. Cheer. Yo. I say wanaponga, wanapinga, wanachonga, wanavuruga mimi niko. Cheer. Hey! Hey! Cheer! Woo! Twende! Kuzisha simbako la mkia sokoni. Nesapatisha kona klogota shutami. Piganisha mwenzako wa pameni na inahuzunisha tangu libako usomi. Choma kichwa mwanangu ngali kijana. Chana nusuto mpo Mungu fanye kamana. Ukinywa samaki kuishiyo janja weyona. Upaona chaki ndio tuma juzi na yona na leo nafanya mziki japo nyepesa na bana. Hey! Masaku. Telefa ghetto. Hey. Hey. No. Hawezi badili. Hawezi badili. Hawezi badili. Hawezi badili. No. Hawezi badili hali. Na kabla japanga yemola kupata kukosa sibali, kubali chizi wisala. Jua kama dada anataka ndoa, kaka naye taoa, lakini abichakuwa sawa wote tafuta ya kwako mwenzako si yako mwanaume nufu mabadiliko kutoka tengo watu wachache kufungua mlango wa michango ya kesho. Kila mtu ana shida, sasa moja ya kwako ni muda mrefu kukosa na soda na vita kalefa daskuta kubuda. Nirudishe nyumbani nitoke jeshini naweza kana. Telefa ghetto. Yeah. Yeah. Yeah.
Wa.
Kuzisha simbako la mkia sokoni.
Wa.
Neza patisha kona kulogota shutani.
Piganisha mwenzako wa kuamini na inahuzunisha tangu lipakwa usomi. Choma kichwa manangu ngali kijana, chana nusuto mpo Mungu fanye kamana. Mkinywa samaki kushigwa chacha wayona, ubao na chaki jua tuma juzi nayona. Na leo nafanya mziki japo nje pesa na bana masta kutomba haki nina legetwa tufa ketaka tukorogane basi. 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 Radio Sven 89.3.
Ebane. Ebane.
Mfalme Jeffrey Bababo.
Mfalme Jeffrey.
Papa.
Ebane Jeffrey, tupatie mpango sasa hapa tunamaliza freestyle, tupe mipango ambayo inasalia ili tujue hii kipindi ya leo tunamalizaje, sababu tunakaa dakika 15 pale ili tumalize kipindi yenyewe.
Naambia bafane yote ya Radio Sven kama babakie kukua karibu ya Radio Sven.
Ndio. Kabisa.
Juma surprise ziko za trop.
Kabisa.
Merci Kripe Kashale, merci Kripe Kashale.
Kabisa kabisa.
Naambia ma surprise ziko trop.
Kabisa.
Tuko na ma surprise ya mingi kwa Radio Sven.
Surprise
89.3.
kabisa.
Papa anakuyaka.
Tuahidi watu hii freestyle watu wataipata.
Hii freestyle.
Hii wataipata hii. Hii kabisa wataipata.
Ah, merci.
Maana yake kesho tu.
Sasa itakuwa kupasha Jeffrey, itakuwa pia mtazamo wa sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Juma fane photo bati pression wako na eme mapaji yako.
Ndio. Hii kwanza saa hii.
Sasa nilitosha nyimbo bangi.
Ona.
Unasikia? Sasa nilitosha nyimbo bangi.
Ndio.
Nilikuwa kupaji yangu ya YouTube, konti yangu ya YouTube.
Ndio.
Juu ni ya mpya na icreate.
Ndio.
Nilikuwa na wisa kama wisa 50 personnes.
Ndio.
Mais sasa nilitosha bangi nikafika mwenka ya place. Maana naambia bafane unginifata ku radio uko na telefone ayombe virefu.
Hatari. Ndio. Andika tu Mfalme Jeffrey.
Andika tu Mfalme Jeffrey ku YouTube na jiabone tu.
Kabisa.
Basi.
Sasa Mfalme Jeffrey, tuongee kwanza kweli. Sababu hapa inabidi watu niwakumbushe kwanza. Hii kitu kwanza iko live YouTube, maana yake wanaweza kupata pale ku Radio Sven.
Sasa hivi kuna una papa.
Ku Radio Sven.
Niko na papa.
Ama ku Sven Media ku YouTube, kisha Radio Sven ku Facebook.
Tena stare wa bien sana.
Sasa kitu kingine, hii kitu wakati tutaikata kipande, tutakutumia na wewe utatia kwa Mfalme Jeffrey.
Sawa sawa, nitia ku page yangu.
Vile vile
Bafane muendelee na eme page ya Mfalme Jeffrey.
wataipata popote pale kabisa.
Mungie ku YouTube Mfalme Jeffrey.
Itakuwa baraka sana.
Papa.
Papa. Ebane, sina la kusema, sina la ziada hapa. Mfalme Jeffrey ashaongea yote. Sio kama kulikuwa na kitu ambao mtu Sami, kulikuwa na kitu? Ah, bado. Moize nadhani kwamba kulikuwa na kitu pale. Wenda ndugu yangu na Megabe.
Okay, nashukuru tena kurudia.
Ndio.
Nilikuwa na ulizo kidogo ilinipita.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sasa ndio naikumbuka. Nilipenda kuuliza ndugu Jeffrey kwa sababu nilisikia anasema yeye havuti bangi, lakini ana warafiki wanavuta wa ndugu wa mambre no.
Ndio. Wenye wanavuta bangi.
Sasa nikasema hivi, maulizo yangu sasa kwake, nikasema bo, kwa nini amushirikiane kidogo? Ndarudia nyuma kidogo na wenzenu narudia nyuma kama Amerikano, kama nani Afande Red, bo sijue munatembea aye kwa siku kama na hii.
Okay. Okay.
Ningependa nijue ile ushirikisho yenu iko namna gani kwa siku kama na hii. Ndio ningependa niulize vile. Sawa sawa.
Niulizwe ya bien. Vraiment kia Mungu niulizwe ya bien. Juu kunaanzia tusemea Americano mie kumi sa Jeffrey nasikia roho inaniluma.
Ndio.
Je suis touché. Juu parce que Americano ni baba yetu. Mie Jeffrey niliwahi uzia Americano instrumental ya $5 tena ya Amerika, sio hata litosha wapi, ananiletea tu nikaiuza. De façon que nafurahi sa donc inanigusa kuroho, so unaongea Americano.
Kweli kweli Jeffrey, ile au nimuongezee, ngoja nimuongezee nani Jeffrey.
Americano
Jeffrey, subiri nimuongezee.
Mungu we.
Leo hii kunakuwa na wasanii ambao hali yao kiukweli sijafurahi. Kuna PV Joe ambaye mlikuwa naye kwenye The Strong.
Pivejo.
Kwa sasa hali yake naona si poa zaidi. Kwa sasa kuna Washi ambaye hali yake kwa sasa naiona si poa zaidi. Kuna Americano vile vile na kuna wasanii wengi hata Goma ukiangalia Bills mwenye yake pia utaangalia kwamba hali haiko mzuri kabisa. Sijui kama Hamjawaza nyinyi kama ma legends, legend the legend, hamjawaza kitu ili kurudisha ile kitu, watu warudi tena kwa wenye hali yao? Sababu leo ukiangalia Vejopi, unaangalia Washi, unaangalia sijui nani, wale wote mlikuwa nao na wewe ndio ulikuwa mkubwa yao kwa ile wakati. Sababu nikiangalia Washi, wewe ndio ulikuwa mkubwa wake, PV Jojo ulikuwa mkubwa wake, wale niseme wale wengine American walikuwa wakubwa wako, lakini kwa sasa ndio mnakuwa mnamiliki muziki wa Bukavu. Hamjawaza kubadili kitu kwa ile mambo?
Bo, unaona, kwa hiyo ni swali juu hata mwa hii semaine mugroupe ya Mwali Zero ya ku WhatsApp tulikuwa na ile paske Mwali Zero tulikuwa natafuta tufanye fête ya Mwali Zero ya inane juu Mwali Zero na tena za inane ilikuwa ku WhatsApp.
Ndio. Ndio.
Kisha tulikuwa tayarisha fête, kisha moyo tulianza tuliongea juu ya bale ma legends wengine ambao wamepotea.
Ndio.
Ndio maana kinywa ye mkuu anaongea pale ni ya maana sana.
Ndio.
Mie kibinafsi, mie njo Jeffrey, niko papa wa watoto watatu.
Ndio.
Kuna maisha ambayo siwezi kafuatilia sana wakati wale wangu hawayakuwa kwa mstari. Unanisikia vizuri? Make kama mtoto wangu Rasini siajisikia anacheka bien, kuna vitu visiwezi kafanya.
Ndio.
Bandugu yetu nabo pale niko na susi nabo. Sasa tulikuwa natayarisha tufe cotisation. Mele cotisation aussi na mimi niko nyingine cotisation tushatia juu ya vote ya Talando inapita, tunakuwa vingine de façon que bafane bale bakaribu banona ke tunaanza bauzi.
Ndio.
Na kila siku naambiaka basanii ba artiste musicien, mbele utoe jina, tafuta business utakuwa nafanya.
Kabisa.
Unasikia? Kila siku napigaka naambiaka basanii, mbele ujulikane, mbele bakujue, tafuta business ya kuwa nafanya.
Ndio.
Juu yangu Jeffrey, niko cascadeur, niko jua kali. Mimi hakuna visesi fanya bora tu Racine ya furahi.
Kabisa.
Me kuiba tu ndio siwezi iba. Me ndezi kimbia huku na huku, nalangula boro yangu naichuruza. Bebiko brasserie na mie banayua maisha yangu gisi naishi.
Kabisa.
Banayua ke gisi minaishi. Niko artist, niko star, me niko na byangu gisi minaishi vi yangu.
Ndio.
Na njoo naambia wenzetu wa artiste, tafuta ikilaka, ikilaka mkartier.
Ndio.
Ko kama uko mécanicien, kwa mécanicien. Kani ko na gari ndakuletea wewe.
Ndio.
Gari ya Pole Mulume ya nani ya Katizie Katembere itafika pale.
Yakatembea. Ndio.
Bana yako kwa mwingine artiste.
Kabisa.
Kwa jua kali, kuwa kwa mstari. Juu miziki ya kwetu haiyalipa haki ya Mungu. Haiyalipa, inalipa kila mtu mfaso zake.
Okay.
Mimi niko jua kali, namaliza SD, nafabia hivi, nishatembea matere, facilement ndezi ongea na mtu ananipa $100. Mais wewe ongea na mtu akupatia ngapi? Est-ce que ile $100 nipa yoko muziki, anipa juu ya utu wangu ya kusoma au ya kukua.
Ndio pale sasa. Ndio.
Donc de façon que naambia ba artiste mutafute kakope, makope tu. Ka système tu.
Kabisa.
Usiue rangi, usiue ya. Mimi niko mwana peke. Naambia bajua kali wote biko nisikia sasa.
Naam.
Ba chauffeur, ba nani wasikia Jeffrey si wanasema mie ndio kisi naishi vile. Na njoo mie naambia ba artiste mbele utoshe jina, tafuta occupation utakuwa nafanya.
Kabisa.
Juu ile occupation ndio itakusaidia.
Ndio.
Juu ungekuwa na occupation huko unafanya, banayua mimi niko mécanicien, mimi niko menuisier, mimi niko journaliste, mimi niko hivi. Ile kopo yote bataanza kuletea hayo.
Kabisa.
Hautakuwa na complexe ya kufanya ile kazi yako.
Kabisa.
Mais ba artiste yetu ya mingi zero franc zero cop miali ujirani badini nini
Eba Mfalme J J J J Jeffrey.
Tuache miali.
Ebane, tunafika muhali zero.
Mwali zero.
Muhali zero.
Mwali zero.
Sasa hapa tunafika kwenye ukomo, tunafika mwisho wa kipindi yetu Mtazamo wa Wasanii.
Itachogwere arairawira.
Mfalme Jeffrey.
Itachogwere arairawira.
Mfalme Jeffrey.
Papa.
Sijui kama ulikuwa na swali ya kumalizia ama ukukuwa kitu ambayo tulisahau ndani.
Mbo kwa mwisho naambia bafane yote ya Jeffrey, bafane ya Jeffrey, bafane ya Mwali Zero, be wanapenda Jeffrey.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nani batro sana.
Ndio.
Tuko na rendez-vous mu itakuwa le 7 juin, iko vendredi le 7 juin. Bebiko ku Facebook yangu na bebiko bajiabone, bebiko kwa Facebook, YouTube bajiabone.
Ndio.
Tutakuwa kwa Didi Mudogo.
Ouais.
Kwa Didi Mudogo pale pale tuko nani banaita kwa tu bimbi Kadutu pale tuko Mfalme Jeffrey papa baba yabo atakuwa na mtoto wake Redi niko na Master Bishako, tutakuwa watatu wa musicien.
Ba. Ndio. Ndio.
Kuba komedie tuko na Fido DRC Jama de Kamituga ambaye ni star sana na mtoto wa bie mwana wa kazi yake. Tuko na Franga Mbele. Una Franga Mbele?
Franga mtu yangu sana.
Welcome watoto wa Brasserie.
Mtu yangu.
Tuko na Kakebe Kingotolo Jonas depuis tuko wapi tunamfuata mkapalata.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa ile si person tutakuwa kwa Didi Mudogo le.
Mfalme Jeffrey. Mfalme Jeffrey. Unajua kitu ngoja papa.
Sungisema hata papa ni furahi hata mimi. Merci, merci, merci.
Mimi nasema hivi. Kosa itakuwa ni moya tu kama utaongea jina ile activity, parce que activity yenyewe haikuhusisha mamedia, ndio shida ilikuwa hiyo.
Okay. Okay, nishaongea
Uliongea haikuhusisha kabisa.
na nishaongea concernant vile vyote na banasema bataangalia koma on peut gérer tout ça.
Ndio. Okay.
Niliongea, nilisikia.
Itakuwa baraka. Si papa alikuya.
Papa alikuwa watoto watakula bien.
Papa alikuya. Tena bien, tena bien, tena bien.
Tena bien, muali zero.
Tena bien. Muhali zero.
Naambia plus 243 kaka shule.
Hakuna muhali. Zero, zero, zero na zero kabisa.
Hatuna kitu na tukose kitu. Me, hatuna, ushasikia ile?
Bana.
Hatuna kitu na tukose kitu.
Kitu na tukose kitu.
Utatuambia nini?
Ngoja niulize. Ile kitu inakuwa yako inakuwa ya Big Denti. Niulize.
Muwali zero.
Ngoja.
Hatuna kitu na tukose kitu.
Sasa Jeffrey Bababo plus 243.
Muwali zero.
Hatuna kitu na hatukose kitu.
Kitu
Ni yako ni ya Big Denti.
bafana biko batemwe. Depuis nianza fika hapa ni Jeffrey.
Ngoja basi, ngoja basi kwanza.
Ni Jeffrey tu.
Big Denti alitoa nyimbo yenyewe hatuna kitu na hatukose kitu.
Ni Jeffrey. Alikuwa asante si mtoto atezi kopie kwa papa. Kibasi ni problem.
Na alipublie kitu hatuna kitu na hatukose.
Haina problem, si atezi kopie kwa baba.
Maana tuseme ni
Kama alifaa vile alifaa bien juu anavumisha Mfalme Jeffrey Bababo. Hatuna kitu na tukose kitu.
na hatukose kitu.
Jo Jeffrey.
Kabisa.
Muwali zero.
Kabisa.
Muwali zero ndio kusema hatuna kitu na hatukose kitu.
Na hatukose kitu.
Si ndio muwali zero? Muwali zero maana miali yako mafu. Si hatuna problem.
Sawa.
Hatuna kitu na tukose kitu. Na wote zitia mu message yako, utetia mu yako.
Kabisa.
Mais haina problem.
Naam. Kabisa.
Ka Big Denti alfa vile, alfa bien vraiment.
Alifaa bien.
Sasa naona Big Denti kona chupango.
Kabisa.
Ndamuzia chupa mbili hata tatu.
Kabisa.
Mimi na Denti utapata chupa.
Bwana. Ona kwa papa ili kumalizia sababu muda naenda kabisa.
Papa atakupa chupa peti yangu.
Unakaa dakika 3 ili tumalize kabisa kipindi yenyewe. Eme ulikuwa na swali? Tumalize kabisa, tumalize sababu wakati inakuwa inasepa mbio mbio.
Na mi swali yangu ndoliza papa hivi alikuya.
Ndio.
Okay.
Nini ya special yenye aliona yalishaona ama yenye alipata ilimpusia anze posti ma foto zenye havale ako vya yulu?
Aha.
Très bien.
Bon, mimi niko artiste musicien.
Ouais. Ndio.
Ndezipita huku, batanikamata mafoto huku na huku. Na sina problem. Kuvala, saki sini sivale ya yulu.
Ndio.
Haina maana ya kuvala uchi. Ni
Wenda naangalia tu hapa na sasa huku chini.
sasa aliona foto kibambazi akawa bafana tu wana foto mu studio njo aliwaza.
Tunaona hii iishe huku chini. Aiishe, pandisha hiyo story.
Aliwaza sehemu pale wanasikia hapo Mfalme Jeffrey baba.
Tunaona mpaka chini la sasa uvali. Hapa bababu tena.
Naambia hii foto te publier kesho mtaiona ku Facebook yote.
Mtaona yote yote saa mzima.
Bo, na jiskize kubenye balinisikia fo juu parce que ba mingi haiko kukosa dada tu.
Ndio.
Ba mingi balijisikia fo.
Ndio.
Bakaniuliza aya ntake mfalme un roi. Tu poster photo zoko vile. Nilitosha tu nguo mkifua. Mais haiko ase nilivala uchi. Munisamee ba ndugu yangu. Mimi nalombango bafana yangu huruma juu nyie njo babosi yangu.
Kabisa.
Na dadangu anisamee naye. Ilikuwa tu ni maluyengetu. Ya maluyengetu ya kiartiste tu.
Kabisa.
Ya kimasysteme tu, ya kiartiste tu.
Ni vya kiartiste ya hizi leo. Esa, bwana, tunamaliza kipindi ya siku ya leo hapa.
Naambia napenda bafana, siwezi kosa kusalimia bibi yangu.
Na
Siwezi toka hapa bila kusalimia mama Racine.
utasalimia mama Racine, sio unasalimia na ule mwanatoka naye nje. Bote wawili usiache, usipendelee umoya. Munatoka naye nje na mama Racine.
Papa akwake kaskadere wa kulogota logota. Nishakapata.
Sawa.
Eske funa yako mama Racine? Eske una Racine vizuri yake? Jambo mama Racine, Jambo mafam ma propriété privée.
Na X, X, X kwa X. Na X kwa X.
Ba ex kwanza roho inapiga pam pam pam.
Ona, ona na X kwa X. Siko unanielewa pale.
Sina stress, my mind my business. Acha ni enjoy my life. Miyuyu ni boss mbabos. Pamoja na Mungu success. Ni kwako Mama Racine, merci mamangu, Mère Posé Mwalizala Jeffrey.
Asante. Asante.
Merci watoto tia Bukavu.